Ambapo tumeona hapa mapato sasa tumefikia asilimia 25 kwa miezi mitatu, lakini kwa historia ya halmashauri yetu tunakwenda kwenye vipindi vigumu, low season. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha robo ya pili niwaombe sana mvute socks, angalau tupite ili tuje tufidie kwenye zile low season. Ingawa kwa mwishoni yatakuja mambo mazuri, lakini tu tumejizatiti kuanzia huku mwanzo, na ukizingatia sasa baadhi ya vyanzo vinakwenda kuwa affected na sheria ambazo zinatungwa sasa za nchi. Kwa hiyo lazima tusimamie vyanzo vingine ili tuzibe pengo kwingine ambapo patakuwa pameathirika. Shukuru kwa dhati kabisa kutoka sakafu ya moyo wangu, nadhani na kwenu nyote, kwa ushirikiano mkubwa na mzuri uliopo baina ya watumishi, madiwani, kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya na wananchi wa manispaa kwa ujumla. Kwa kipindi kilichopita tumekuwa na matukio matatu makubwa ambayo yamefuatana na kwa kiasi fulani yalikuwa anawachanganya wananchi, lakini tumeshirikiana vizuri, tumehakikisha wananchi wetu wameboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, tumehakikisha wamejiandikisha kwenye daftari la wakazi ili kupata fursa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini na sisi wengine tuliona jinsi ambavyo tumeshiriki katika mchakato wa kura za maoni ndani ya chama chetu. Niwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa, mmekuwa chachu ya kufanikisha haya yote, hongereni sana. Lakini niwaombe, tumekula ng'ombe mzima, tumebakisha mkia. Wote kwa umoja wetu, watumishi na madiwani na wananchi kwa ujumla, tuhakikishe tunashiriki vizuri zoezi la upigaji kura kwa kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Ushiriki wetu utatuletea viongozi wazuri. Kwa hivyo ni kazi yetu na jukumu letu kwenda kuwahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kama ambavyo walijitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili washiriki kwa ukamilifu zoezi la upigaji kura itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ni imani yangu.